Nitaizungumzia hiyo tu, Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Lakini sio nikasahau, ninaomba maombi yenu sana. Maombi yenu sana ninayahitaji sana. Kuanzia kesho nitakuwa na ziara ya kazi. Najua mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa CPCT. Nitakuwa na ziara ya kutembelea wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Naanza kesho, namaliza Jumamosi. Tarudi hapa jioni Jumamosi. Kwa nitakuja hapa Alhamisi, nitakuwepo kuitembelea wilaya ya Chunya. Niombe sana maombi yako, niwe salama na punda wangu awe salama, maana nitazunguka naye. Kwa hiyo kesho naondoka saa 12 hapa kuelekea Kyela. Kyela Rungwe, Rungwe Mbarali, Mbarali Chunya, Chunya Mbeya vijijini, Mbeya vijijini namalizia Mbeya jiji. Naomba maombi yako. Amen. Bwana nipe hekima ya kuzungumza na watu wa watumishi wa Mungu, sio washirika, ni watumishi wa Mungu, maaskofu, waangalizi wako humo. Wote wanahitaji, watanisubiri. Kwa nahitaji Bwana awe pamoja nami. Amen. Amen. EGC, CGM, Ebeneza, tubaki baada ya ibada wote muonane na mimi hapa. Asante. Nitazungumza nini kinazungumzwa pale kwenye Mithali 22 mstari wa 6. Naomba mtu mmoja anisomee pale. 22:6. Mtumishi wa Mungu, leo umefurahi zaidi mpaka unatafuta lingine au pilau inapita hapo kwenye mlango. Haya.
22 Mithali 6. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hilo ndio nakazungumza leo. Mlee mtoto katika njia inayompasa, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Matokeo bora ya mtoto yanategemea mzazi wake. Watu wengi tulioko hapa, asilimia kubwa tabia zetu zinafanana kabisa na wazazi wetu au na walezi wetu. Vile ambavyo walikulea ndivyo ambavyo unaishi. Kuna watu wengine ambao kama mchungaji au kama watumishi wa Mungu tumepata shida ya kuwatengeneza, ya kuwarekebisha ili waendane na jamii, kwa sababu yawezekana walikosa malezi sahihi, au hata kama kulikuwa na malezi hawakuwa tayari kuyafuata. Amina. Maana si wote ambao tabia zao ni za hovyo wazazi wao wamewalea hivyo. Hapana, wengine wameziiga baadaye. Lakini kama kulikuwa na malezi bora, hata kama akagafirika hapa katikati, atarejea tu yale malezi ya wazazi wake, kwa sababu sauti ya wazazi ndani ya mioyo yetu huwa haiishi, haikati, yani kila wakati inafanya nini? Inaongea, inaongea. Haleluya, haleluya. Mimi nakumbuka nikiwa kijana, ndio naanza ujana, ujana ule wa kuchangamka. Mama yangu amewahi kuongea neno moja tu. Mama yetu alikuwa hangaiki na sisi. Wewe, aliongea neno moja tu. Hilo neno lilikuwa linaishi na mimi. Amina. Amina. Aliniambia, mwanangu, umeshakuwa, utaanza kuwaona wanawake walikuwepo, watakuwepo na wataendelea kuwepo. Usijifanye wewe unawajua sana. Anaongea na mimi kwa kilugha hapo, namsikiliza.
Kwa hiyo ukitaka mafanikio, kaa mbali na wanawake. Kwisha. Kukaa mbali nao kwamba tusikae hivi. Anaonya kama kijana. Mimi lile neno nikijaribu kujichanganya, kaa mbali. Hayupo. Kote niko kwenda hakuweko. Ila neno lake linafanya nini? Linaishi. Haleluya. Liko ndani. Kwa malezi yetu yanategemea sana, vijana wetu wanategemea sana malezi yetu. Mafanikio yao, ushujaa wao unatokana na sisi tunavyowalea. Nini andiko hili linazungumza? Namba moja, kinachozungumzwa kwenye hilo andiko, mlee mtoto kwenye njia impasayo, hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Namba moja, kuishi kwa mfano ili watoto wetu waige kwetu. Katika kulea hapa, maana yake wewe saa zingine usiongee maneno, fanya vitendo. Mtoto anaelewa zaidi vitendo kuliko maneno yako. Anakuona unaongea sana, wewe ni mchafu sana, ila akikuangalia na wewe mama unaoga mara moja kwa mwezi, anasema naye mama naye hata sisi tuogage tu yeye. Kwa mlee mtoto, jiweke mbele yake, uwe kioo chake, uwe sehemu ya kujiangalizia kwake. Haleluya. Haleluya wazazi. Haleluya wazazi. Yaani akisimama namna hii, akikuangalia, awe anajipimia kwako, awe anajitathmini kwako, awe anaiga kwako. Kama ni ibada, wewe uwe sehemu. Kama ni kumcha Bwana, wewe uwe sehemu ya wachaji wa Mungu. Sio nyumbani unawatukana matusi, ukifika kanisani unanena kwa lugha, wanakushangaa. Umewapa majina mbwa wewe, alafu ukifika hapa riba baba, wanajiuliza huyu ndo anayesema mbwa. Tupo kwenye sikukuu ya watoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuitikie kwa nguvu ili nijue kama mpo. Haleluya tena haleluya. Kwa wewe uwe kioo cha watoto wako, uwe kioo cha mtoto wako, tabia na mwenendo, kumcha Bwana, utumishi kwa Bwana. Kuna watu natamani mtoto wako awe mtumishi mzuri kwenye nyumba ya Bwana, lakini wewe ni mvivu, ni mbishi. Ukisikia matangazo hapa, ukiambiwa hapa, ukifika nyumbani ni kuchambua wazee wa kanisa, alikuwa anaongea pale, mtoto wako anakusikia, anakuangalia. Amina. Kwa hiyo wazazi tuwe kielelezo, wazazi tuonyeshe njia. Achana wale ambao watoto wako hapa wazazi wao hawajaokoka. Wewe umeokoka, onyesha njia ya kweli. Amina. Amen. Uwe kioo, watoto wajitazamie. Unajua kuna vingine vya kuiga, vingine sio vya kuiga. Kuna mpendwa mmoja, kuna siku tulikuwa naye pale nyumbani, ni shemasi wangu, yuko mkanisani na yuko hapa ninavyozungumza. Nafikiri watoto walikuwa wamefanyaje. Sasa nikawa nimeongea kwa sauti ya ukali. Akasema, baba, sijawahi kukuona unachapa mtoto. Nikamwambia katika biashara ambazo sizitaki kuzifanya ni pamoja na kumchapa mtoto, ingawa nachapa, ila sitaki kuchapa. Kwa nini? Kwa sababu mimi baba yangu rabashaka.
Nikasema mimi nikija kupata watoto siji kufanya hivi kama nilivyokuwa nafanya baba. Tulikuwa tunapigwa kama punda, kama ng'ombe. Yaani kosa dogo, mjeledi wa ng'ombe, ingia ndani, unatoka umeiva. Yale machungu, yale maumivu sitaki kumpatia mtu mwingine. Lakini akikosea lazima ataadhibiwa. Amen. Amen. Lakini nimemwachia mama yao, anaweza hii kazi. Ndio maana mama lazima usimame kwenye nafasi kama mama. Subiri, mmefanya hivi, subiri baba yenu. Wewe sio mama, wewe ni mlezi. Sasa ukiitwa mama, mahala pa kutoa adhabu, toa adhabu. Sio wewe. Nakushangaa sana kwenye maisha yako, wewe, kwenye maisha yako mdogo kama Joshua, unasema kwenye maisha yako na wewe. Mimi natolea mfano mwanangu mimi mwenyewe. Wewe Joshua, wewe maisha yako ya mbele utahangaika. Huyu hajui maisha ya mbele. Huyu anajua fimbo ndio adhabu. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tuishi kama kielelezo. Naomba niende haraka kidogo, muda wangu unanikimbia. Lakini namba 2, kutambua vipawa au talanta, vipawa vyao ili kuvilea, ili viwasaidie katika maisha yao ya baadaye kiroho na kimwili. Kumlea mtoto katika njia impasayo, tambua kipawa chake, tambua talanta yake aliyoiweka ndani yake Mungu, ili uweze